Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Baada ya ligi kuu nchini Tanzania Vodacom kumalizika, basi tunaona kila timu inajipanga kwa ajili ya usajili, ambapo kuna baadhi ya timu tayari zishapata sahihi za wachezaji zinasubiria tu usajili kufunguliwa rasmi na ndipo waanze kutambulisha, ambapo tunaona Simba mkakati wao kwa sasa ni moja kati ya klabu kubwa barani Afrika chini ya mwekezaji Mohamed Dewji. Kwa sasa wamejipanga vizuri, wanataka kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji wazuri ambao watawasaidia kuchukua ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu wameweza kufuzu kucheza ligi hiyo kama timu ama kama mabingwa wa Tanzania. Basi wanataka wakiingia wawe tishio, kwa sababu tunaona timu hiyo kwa sasa ina mashabiki wengi, kwa hiyo inataka kuwapa burudani mashabiki. Na tunaona moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa na wadau wengi wa soka ni kuhusiana na swala la usajili katika klabu ya soka ya Simba, ambapo wamesema kwamba katika Simba Day basi washabiki wa Simba wasubirie ama wataona mambo mazuri. E bwana, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba gonga like hapo chini, pia tuambie unaikubali kwa asilimia ngapi. Usiache tu kusubscribe, na kama unaikubali ligi kuu nchini Tanzania like hapo chini, na kama unaipenda timu yoyote ile hapa nchini Tanzania like hapo chini, kwa sababu ni moja kati ya ligi ambayo ukiwa nyumbani kwako umetulia, basi una enjoy ukiwa unacheki ligi ya Tanzania. Moja kwa moja basi tunaenda kuambia wachezaji nane ambao klabu ya soka ya Simba basi usajili ukifunguliwa wataweza kusajiliwa na kikosi cha timu ya soka ya Simba kwa ajili ya kwenda kuimarisha nguvu. Hapa tukienda kuongelea maeneo ya safu ya ulinzi, baada ya hapo tutaongelea safu ya kiungo pamoja na washambuliaji. Basi moja kwa moja, moja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Yannick Bangala. Yannick Bangala ni moja kati ya mabeki hatari sana akiwa anaichezea klabu ya AS Vita ya kule Kongo. Basi unavyoambiwa klabu ya soka ya Simba kwa sasa imehusishwa vikali kumsajili beki huyu kwa sababu Simba kwa sasa hivi safu ya mabeki yao inaongozwa na Erasto Nyoni pamoja na Pascal Wawa, lakini wawili hao umri umeenda. Kwa hiyo naambiwa Yannick Bangala ndiye atakayekuwa suluhisho ama atakuwa mrisi wa wawili hao, mmoja hapo basi unavyoambiwa ataenda kucheza pale pamoja na hao, yani atacheza pamoja na Yannick Bangala kati ya Nyoni na Wawa. Basi ukiachana na Yannick Bangala, mchezaji mwingine ambaye amehusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba hapa tunaenda kumwongelea Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto ni mmoja kati ya wachezaji hatari sana akiwa anaichezea klabu ya Coastal Union ya Tanga hapa Tanzania, akiwa ni Mtanzania pia, lakini beki huyu pia naye anahusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba, ambapo tuliona katika dirisha dogo la usajili basi mchezaji huyu aliswindwa vikali na klabu ya soka ya Simba, lakini adili alikutiki. Lakini kwa sasa Simba wamejipanga kuhakikisha kwamba wanamchukua mchezaji huyu ambaye ni tegemezi katika klabu ya Coastal Union akiwa ni team captain. Lakini ukiachana hiyo basi tunaona anazuia vizuri. Kwa hiyo naambia hapana shaka basi klabu ya soka Simba itamvuta mchezaji huyu ambaye dau lake linakadiriwa kwa shilingi milioni 100 za Kitanzania, ambapo klabu ya soka Simba chini ya mwekezaji Mohamed Dewji basi wamejipanga vikali kuhakikisha kwamba wanaipata sahihi ya Bakari Nondo Mwamnyeto ili kwenda kuhakikisha kwamba kikosi cha Simba kinafanya vizuri chini ya mabeki hatari. Kiachana Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji mwingine ambaye anawindwa vikali na klabu ya soka Simba, hapa tunaenda kumwongelea Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe ni moja kati ya wachezaji hatari sana akiwa anaichezea klabu ya AS Vita inayoshiriki ligi kuu nchini kule Kongo. Lakini mchezaji huyu unavyoambiwa kwa sasa amehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka Simba. Hii deal lake limekuja tu baada ya klabu ya soka Simba kuhitaji kiungo, ambapo safu ya kiungo kwa sasa inaongozwa na mchezaji anayefahamika kwa jina Jonas Gerard Mkude pamoja na Gerson Fraga na wakina Sharafu Aldin Shibobo. Lakini Mkude wanamforce kucheza namba 6. Mukoko Tonombe ni namba 6, alafu unavyoambiwa mchezaji anafahamika kwa jina Jonas Gerard Mkude atasogea namba 8. Kwa hiyo kikosi kitakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo unavyoambiwa Mukoko Tonombe naye ni moja kati ya wachezaji ambao wanawindwa vikali na klabu ya soka ya Simba. Ukiachana na Mukoko Tonombe, basi mchezaji mwingine ambaye amehusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka Simba ni striker raia wa Ghana. Hapa tukienda kumwongelea Mike Sarpong. Mike Sarpong ni moja kati ya mastriker hatari sana, ambapo tuliona aliweza kuvunja mkataba na klabu ya Rayon Sport inayoshiriki ligi kuu nchini Rwanda. Mchezaji huyu ni moja kati ya mastriker hatari ambapo alimaliza msimu akiwa na goli 14 kama top scorer katika klabu yake ya Rayon Sport. Lakini ukiachana hiyo basi mchezaji huyu mwenye umri mdogo basi amehusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba inayofanya vizuri kwa Kuhakikisha kwamba inaenda kupata magoli katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu klabu hiyo kwa sasa safu yake ya ushambuliaji inaongozwa na Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, lakini wawili hao umri wao umeenda. Lakini ukiachana hiyo basi unavyoambiwa striker anayefahamika kwa jina Mark Sarpong ameweza kumwaga wino kwa kiasi cha shilingi milioni 170 na ameweza kusaini mkataba wa kuitumikia Simba miaka miwili. Hizo ni tetesi tu ambazo ziko chini chini, lakini yote tutayapata siku ya Simba Day ambapo tunaona Simba wataweza kutangaza wachezaji wao wapya. Ukiachana hiyo basi, mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba, kuna tetesi kwamba mchezaji huyo tayari ameshaweza kusaini mkataba mpya na klabu ya soka Simba ni Emmanuel Arnold Okwi. Winga huyu raia wa Uganda basi ni moja kati ya mawinga hatari sana, ambapo tuliona hapo awali alihusishwa vikali sana kuichezea klabu ya soka ya Simba, lakini ni moja kati ya mawinga ambao wakiwa na klabu ya soka ya Simba basi Simba inafanya vizuri. Kwa hiyo naambiwa Emmanuel Okwi naye pia ameweza kurudi katika kikosi cha Simba na kuna tetesi kwamba mchezaji huyu amerudi na atatambulishwa rasmi katika Simba Day, na tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram basi ni moja kati ya wachezaji ambao wanaisupport klabu ya soka Simba kwa sasa baada ya kusaini kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Ukiachana na Emmanuel Arnold Okwi, mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa na klabu ya soka Simba ni Bernard Morrison. Unavyoambiwa Bernard Morrison ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakitrend sana kila kukicha akiwa anaitumikia klabu ya soka Yanga na ameweza kuvunja mkataba. Tunamuona kwa sasa anacheza ndondo mtaani, lakini ukiachana hiyo basi ni kwamba mchezaji huyo kuna tetesi kwamba amepangiwa nyumba na Simba pia kuna tetesi kwamba ameweza kusaini klabu ya soka Simba kwa kiasi cha shilingi milioni 170 na mshahara wake unamwambia kwa mwezi ni kufuru, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji hatari sana, na usumbufu wake umeanza tu baada ya klabu ya soka Simba kudaiwa kutaka kumchukua mchezaji huyo. Kwa hiyo unamwambiwa mchezaji Bernard Morrison atakuwa katika kikosi kipya cha klabu ya soka ya Simba. Ukiachana na Bernard Morrison, mchezaji mwingine ambaye klabu ya soka ya Simba imemchukua ni mchezaji anayefahamika kwa jina Pong, ni moja kati ya ukiachana ni Walter Bwalya. Walter Bwalya ni moja kati ya wachezaji hatari sana ambao Walter Bwalya akiwa anaichezea nchi ya Zambia basi ni moja kati ya wachezaji hatari sana, na kwa sasa tunamuona mchezaji huyu amehusishwa vikali kurudi katika klabu ya soka Simba, ambapo hapo awali alitakaga kusaini Simba lakini wakashindana kwenye mambo ya maslahi, lakini kwa sasa Simba inataka kwenda kushiriki mashindano yale makubwa, basi kwenye swala hela kwa Mo Dewji ana kitu kidogo sana, na unaambiwa tayari mchezaji huyu ameshaweza kukaa mezani pamoja na mawakili ama ameweza kukaa pamoja na upande wa Simba, na kitu kinachosubiriwa tu ni pande hizo mbili kuafikiana, na ndipo mchezaji huyu aweze kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania. Mchezaji mwingine ambaye amehusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka Simba, huyu si mwingine ni Justin Shonga. Justin Shonga ni mmoja kati ya wachezaji hatari sana akiwa anacheza katika ligi ya kule South Africa akiwa ni Mzambia huyu, ambapo tunamwona mchezaji huyu ni mmoja kati ya wachezaji tegemezi sana katika klabu ya Orlando Pirates inayoshiriki ligi kuu nchini South Africa. Kwa unavyoambiwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Justin Shonga, kuna tetesi kwamba tayari ameshaweza kusaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka Simba kwa muda wa miaka miwili, ambapo dau lake linakadiriwa kiasi cha shilingi milioni 800. Lakini ukiachana issue basi ni kwamba mchezaji huyu mshahara wake ni milioni 34 kwa mwezi na ana umri mdogo, lakini huyu anacheza nafasi ya mshambuliaji, ambapo hapo awali tulikuambia kwamba safu ya ushambuliaji wa timu ya soka ya Simba inaongozwa na Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, lakini wawili wao kuna tetesi kwamba umri umeenda. Kwa hiyo klabu ya soka Simba inataka kuhakikisha kwamba inaleta vijana wadogo ambao wataleta competition ama wataleta msamsa fulani hivi katika klabu ya soka Simba kuhakikisha kwamba klabu hiyo inapata ushindi inapokuwa uwanjani, kwa sababu Simba inataka kuwapa burudani mashabiki, na mashabiki wa Simba kwa sasa ni wengi sana. Tunaona klabu hiyo ni moja kati ya klabu safi sana na wengi wanaipenda sana kwa sababu mpira unaochezwa ni mpira wa chini na tunaita ni mpira wa kupiga pasi, ambapo tunaona Simba kwa kweli wanajitahidi kufanya hivyo kutokana na malezi bora, na tunaamini kwamba kila mchezaji yoyote hapa Tanzania anatamani kuchezea Simba kwa sababu kuna bata nyingi wachezaji wanakula pale Simba. Tukiona hata kambi zao wanazokaa ni moja kati ya kambi kubwa sana ambazo wanakaa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hizo zote zilikuwa ni story ambazo tumekuletea kuhusiana na usajili katika klabu ya soka Simba, ambapo Simba chini ya Mo Dewji kwa sasa inataka ifanye maboresho ya kikosi, na tunaona Simba kwa kweli wanajipanga kuhakikisha kwamba wakiingia katika ligi ya mabingwa.
Bingwa barani Afrika, basi wanakuwa tishio. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako hapo. Asante kwa kuwa nasi, hatuna ziada. Tuambie, je, ni mchezaji yupi unampa nafasi ya kutua katika kikosi cha timu ya soka ya Simba? Je, kama ni Justin Shonga tuambie. Je, kama ni Papy Kabamba Tshishimbi tuambie hapo. Je, kama ni Yannick Bangala ama Bakari Nondo Mwamnyeto tuambie, ama ni Mukoko Tonombe tuambie. Tuambie hapo ni mchezaji gani unayempa karata na unatamani aje kutua katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, na unaitakia vipi Simba katika maandalizi ya kuanza msimu mpya, ambapo Simba ni mabingwa wa ligi kuu nchini Tanzania. Tunaona wameweza kuchukua ubingwa huo ikiwa ni mara tatu mfululizo, na mwendelezo wao wanakuambia wanataka wachukue mara 10 mfululizo. Tunanukuu kauli ya Haji Manara ambapo alisema wanataka kuhakikisha kwamba wanalitetea kombe hilo la ligi kuu mara 10 mfululizo. Kwa hiyo chini ya usajili makini wote kwenda kufanya, tunaamini kila kitu kinaweza kikatokea, ila mpira ni dakika 90. Kwa hiyo tusubirie majibu. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.